Mzee Muhogo Mchungu, salamu aleikum.
Wa alaikum salam.
Kwa nini leo uko DStv hapa?
Kama unauliza jibu vile. Watu wanauliza maswali, wewe unauliza jibu. Hapa leo kuna tamasha maalum la kutangaza viwango vipya vya DStv.
Ukiwa kama msanii mkongwe, kwako hii labda ina manufaa gani?
Ina manufaa makubwa kwa sababu nia na madhumuni ni kuwafikia wale watu wa chini kabisa. Unaona? Na hii ndio inavyotakiwa. Lazima turudi kwa watu wa chini, wao ndio watu ambao wanaweza wakaangalia na wakapata burudani aina yake.
Labda pengine mbali ya sanaa maigizo, hivi karibuni tumekushuhudia kwenye baadhi ya video za wasanii mbalimbali za music. Labda pengine ukiwa kama msanii mkongwe wa filamu kushiriki katika video za music, hii kwako ikoje?
Kwanza sio sasa hivi, labda kwa wale watu wenye kumbukumbu katika wimbo wa Saudi Gun Family, wimbo wa Bush Party, mimi ndio nilikuwa kama kinara wa ule wimbo. Sio sasa hivi, muda mrefu nishawahi tena kucheza wimbo wa Mike T. Kwa hiyo hii ni kawaida. Wale wa vijana wenye video wakiona kama wananihitaji na wakaribisha.
Dau lako likoje?
Siwezi kutaja siri yangu mimi na huyu atakayekuja.
Lakini inasemekana mzee bilionea wewe.
Inasemekana. Aliyokuambia wewe naye kaambiwa. Aliyokuambia wewe naye kaambiwa.
Kwa sasa hivi kuna kazi gani ya filamu ambayo pengine unataka kuitoa hivi karibuni?
Zipo nyingi, siwezi kusema kwa sababu jipu hutumbuliwa likiwa limeiva, kabla halijaiva litumbuliwi.
Kuna collaboration za kimusic tunaziona. Vipi kuna ushirikiano wa kimuziki tunauona.
Umesema nini? Hapo sawa.
Vipi kwa upande wa filamu hususan kwa nje ya nchi?
Na upo vile vile. Upo vile vile. Watu wanakuja wananichukua nje nje, bado sijatoka. Niliwahi kwenda Kenya mara moja. Na mara nyingine watu wa Malawi walinialika lakini haikuwa. Zambia walinialika lakini haikuwa.
Tangu uanze kuigiza ushasafiri kwenda nje ya nchi mara ngapi?
Sio mara moja, mara nyingi tu.
Ni kwa ajili ya kazi ya kuigiza ama
Wakati mwingine kwa ajili ya kazi, wakati mwingine watu wananialika niende, basi hivyo.
Na labda tunataka utufahamishe kidogo, kwa sababu wewe ni mzee ambaye umekaa kwenye tasnia ya filamu kwa muda mrefu. Pengine sasa hivi unavyoona vijana wanaochipukia chipukizi katika filamu, unaonaje soko lao, jinsi ambavyo wanafanya na kipindi ambacho mlikuwa mnafanya nini?
Kwa yale wanayofanya wanafanya vizuri, yanahitaji marekebisho madogo tu ili waweze kufikia lengo.
Mmeshakaa na vijana labda kuwaweka sawa kwa hicho ambacho unasema marekebisho madogo, ili tuone kwamba tasnia yetu inasogea mbele.
Huwa tunawaambia.
na labda kwa upande wa maadili hali ikoje kwenye hususan kwenye
Hili jambo lipo kwa mtu yoyote. Kila mtu anafikiria vile anavyofikiria yeye. Kwa hiyo tuwe sote kwenye kuwaambia kwamba haya maadili sio yaliyokuwepo sawa, basi yasiyokuwa sio tuwaambie.
na filamu nyingi za hivi karibuni zinaonekana zina base sana kwenye swala la mapenzi.
Ubezi.
Yes, yani kwa maana zinajikita zaidi kwenye swala la mapenzi. Kiasi kwamba mpaka jamii huku mtaani inasema kwa nini filamu nyingi zinakuwa katika sana sekta ya mapenzi. Kwako ukiwa kama msanii mkongwe ama mwigizaji mkongwe, unatoa ushauri gani kwa waigizaji wa hivi karibuni ama wanaochipukia sasa?
Labda watu sisemi kama wanachukia mapenzi, ila wanahitaji mapenzi yawe kama daraja kufikia kwenye story. Basi tufanye hivyo tutafanikiwa.
Umekuwa mkongwe na watu wengi, of course wewe ni mkongwe kwenye uigizaji, lakini tumeona vijana wengi wanakuja wanaingia kwenye tamthilia sasa hivi, yani wanaona kwamba Bongo Movie hailipi. Hii ni kweli?
Sina hakika, ukimuuliza huyo aliyosema Bongo Movie hailipi atakueleza. Lakini kwangu mimi sina hakika na hilo.
Okay, na hii issue ya haki miliki, mambo ya COSOTA, wamekuwa wakidai kwamba Bongo Movie mnaibiwa sana, lakini nyinyi mlikuwa hampati sauti, pengine kuonekana kwamba mnapigania hiyo kitu. Mliandaa umoja pale Kariakoo kuandamana, wengi hawakujitokeza. Hii unazungumziaje?
Hayo yalishapita. Sasa hizi tuko mahali penginewe kabisa. Nafikiri umeshuhudia kwamba taasisi zote zinaunganishwa. Tunaamini tutafika kwenye mafanikio.
Okay, watu mko wapi? Unaizungumziaje? Watu mko wapi?
Wameulizwa watu wako wapi? Kwa hiyo wajitokeze waje.
Kitu gani kikubwa ambacho labda kinavutia zaidi kutoka DStv?
Kila kitu, vipindi vyao viko kwenye mpangilio, shughuli zao ziko safi. Tunashukuru kwa hilo.
Unaamini anaweza kuwa mkombozi wa nyewe waigizaji wa wote wa Bongo Flava, wa Bongo Movie?
Tuombe Mungu. Mungu ndo ajuae. Mungu ndo ajuae.